Masala ya kunuti ya asubuhi au kunuti nyingine yoyote yanasimama vipi katika swala, hususan kunuti ya alfajiri ile iliyozoeleka hususan na madhehebu ya Kishafii, Allahumma hadina fi man hadaita wa afina fi man afaita wa tawallana fi man tawallaita wa barik lana fima a'taita wa qina sharra ma qadaita fa innaka taqdi wa la yuqda alayka innahu la yadhillu man walaita wa la ya'izzu man adaita. Na wao huja wakanyamaza kwenye sehemu hii, sijui kawaambia nani kwamba pana nyamazo pale, kwamba kila mmoja aseme kimya kimya. Sehemu ya mwanzo imekuwa atoe sauti atikia, alafu baadaye pana kinyamazo. Nani kawaambia kwamba pana nyamazo pale? Kwanza hilo jambo lenyewe si katika sunna, na halafu namna usomaji wenyewe, nani kawaambia kama pana nyamazo pale? Basi Said Sabiq katika fiqh sunna, ikiwa mtu ndo ameona atie fitna kwa sababu ya kitu hicho, sisi kazi yetu ni kuelimisha, aielewe kunuti katika alfajiri inasoma wapi. Said Sabiq ameweka mlango akasema, alqunutu fi salati subhi, kuhusu kunuti katika swala ya asubuhi. Hicho ndio kichwa cha maneno hicho. Anasema alqunutu fi salati subhi, kunuti katika sala ya asubuhi, ghaira mashru'in, si jambo lilowekewa sheria ndani ya swala, halimo. Watu wa Kishafi wanathubutu ima kutoa sijida sahwi kama kunuti imeachwa, au kuswali tena upya kabisa kama mtu hakusoma kunuti. Hili jambo kwanza ghaira mashru'in, halimo katika sheria, katika mambo ya swala, si fardhi wala si katika sunna ambayo muwadhaba iliyodumishwa na Mtume wa Mwenyezi Mungu wala makhulafa rashidina wala na masahaba, ila isipokuwa fi nawazili, katika miteremko ya mabalaa. Wakati duniani imeteremka mabalaa, watu huweza kusoma kunuti katika rakaa ya mwisho ya kila swala, na sio alfajiri peke yake, kila swala, na sio tena Allahumma hadina fiman hadaita, ni kutokana na lile balaa liloshuka, ima waombe liondolewe, au kama kwa mfano makafiri wamefanya vitendo vya kuwaua Waislamu bure, wanaweza kawaapiza makafiri wale kwenye kunuti hiyo. Illa fi nawazil, isipokuwa iko sheria ya kusoma kunuti katika mambo ya mabalaa, na sio kuambiwa tu watu someni kunuti mpaka kwanza wakiri makosa yao. Hayo mabalaa hayawezi kuondoka. Wakubali makosa yao, watu waseme waziwazi, tumemkosea Mwenyezi Mungu katika mambo mengi bwana, tumefanya dhulma nyingi, tunafanya fiski nyingi, tumefanya hivi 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 hivi. Sasa tulieni vilio vyetu, turejee kwa Mwenyezi Mungu kwa kutubia taubatan nasuha, tujute katika madhambi yetu, tutie azma kwamba haturejea tena, sio kumchezea mchezea Mwenyezi Mungu wakati wa haja ndo wanamkumbuka, na halafu baadaye wanaendelea zaidi katika maovu yao. Mwenyezi Mungu akiondoa balaa hilo, ataka balaa nyingine. Ndivyo anavyosema kwenye Qur'ani hivyo, waman a'rada an dhikri fa inna lahu ma'ishatan danka, mwenye kupuuza maonyo yangu, mwenye kupuuza Qur'ani yangu, yeye atakuwa na maisha ya dhiki hapa duniani. Wanahshuruhu yawma alqiyamati a'ma, na tutamfufua siku ya kiyama akiwa ni kipofu. Au linaftinahum fihi, neema zimeletwa ili watu, ili Mwenyezi Mungu anasema tuwafanyie mtihani katika neema hizi. Lakini waman yu'rid an dhikri rabbih, na yoyote mwenye kupuuza maonyo ya Mola wake, yaslukhu adhaban saada, humsukuma kwenye adhabu zenye kupanda juu kila wakati, baada hii hii baada hii hii, mara ukame, mara maradhi, mara maji yamekauka, mara hivi mara hivi, adhaban saada, mpaka wataporejea. Kwa hivyo kunuti imewekewa sheria katika mambo ya nawazil, mabalaa. Fafiha, basi katika mambo hayo yukunatu fihi, patasomwa dua za kunuti ndani yake, wa fihi, katika sala ya subuhi, Wa fi sairi salawati, na katika swala nyingine zilizobakia, kama taqaddama, kama yalivyotangulia kuelezwa hayo. Kaeleza mambo hayo nyuma alipokuwa anazungumza kunuti katika sehemu nyuma, swala za usiku na hivi na hivi. Anasema rawa Ahmad, dalili ya hayo ni kwamba amesimulia Imam Ahmad wa Nasai wa Ibn Majah wa Tirmidhi wa sahahahu, na Tirmidhi akasahihisha, an Abi Malik, kutokana na Abi Malik al-Ashja'i qala, amesema kana abi, alikuwa baba yangu, qad salla khalfa rasulillah, amesali nyuma ya mtume wa Mwenyezi Mungu sallallahu alayhi wasallama. Halafu namkumbusha tena mzee wangu aliyosema msikiti huu hapatajwi mtume wala hapasaliwi mtume ila mara moja tu. Anza kuzihisabu huko uliko kama unasikia mambo haya, au watu wake mkitoka hapa mumpelekee habari hizi, mwambie tumehesabu leo mtume katajwa mara kadha na kaswaliwa mara kadha. La kama wataka maji ya mdimu baada ya swala, tupishe na upuzi wako. Hakuna maji ya mdimu kwenye swala. Baada ya swala hakuna dhikiri ambazo imam anakuwa anaweza kuwakamandi maamuma kwa pale walipo na watu kubakia kwenye safu zao, na yeye kutoa amri subhanallah, kutoa amri alhamdulillah, na baadaye Allahumma salli, na kuitia yeye lam, wanamfanya Mwenyezi Mungu mwanamke. Ukiitia lamu pale yeye mbele yake salli ni fi'lu amri, anaamrisha mukhatabatin, mwenye kusemesha mwanamke, ifali, salli, khudhi, kuli. Na ndivyo wanaposalia misikitini. Hebu jaribu kutega sikio usikilize lamu inapotiwa yeye mbele ile, Allahumma salli ala namna hii. Mwenyezi Mungu anamfanya mwanamke. Ama kuhusu maji ya mdimu halimo jambo hilo. Mwendo wa mtume akishatoa salamu anawageukia maamuma na atakaa pale mbele kwa kiasi cha kuinuka wanawake nyuma ya msikiti. Wanawake wanaswali zama ya mtume nyuma ya msikiti. Wakishaondoka wakaonyenyuka, naye mtume anaondoka pale, anakaa kwenye kiguzo chake maalum cha kumdhakiria Mwenyezi Mungu hicho. Pale panabakia izkar kwa maamuma na imam ifradan, kila mmoja peke yake, na ataomba dua ya peke yake, na kila mmoja na haja yake pale. Ndiyo mwendo uliokwenda wakati wa mtume na makhalifa na masahaba. Kama utasema kwamba mtume hasaliwi kwa kutegemea kwamba pachezwe maji ya mdimu na kusuguliwa mikono, kisha mikono watu wapake usoni kwa Allahumma salli ala, hilo jambo halimo katika sheria, bali ni uzushi. Ukitaka kumsalia mtume hujakatazwa, msalie mwenyewe peke yako, na ukimsalia mara moja Mwenyezi Mungu atakusalia wewe mara 10 zaidi, atakurehemu wewe mara 10 zaidi. Sawa.